Ni Alhamisi ya tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2017. Karibu katika MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, leo tunakuwa na uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kwa kuanzia, tunaanza na gazeti la Mwananchi. Jina langu ni Alex Malanga na hapa niko na Boniface Mena ambaye ni mhariri wa habari wa gazeti la Mwananchi.
Kwenye gazeti la Mwananchi kwa leo tutakuwa na story ya mauaji ya Kibiti, lakini yaliyotokea jana, lakini tumejaribu kuifanyia uchambuzi na kujaribu kueleza wananchi nini ambacho kinatokea Rufiji. Kwa hiyo ukipata gazeti la Mwananchi unaweza ukasoma na kujua kwa undani. Vile vile tuna story ya Maalim Seif na hatua yake ya kuigeukia Rita kutokana na Rita kutambua bodi ya Profesa Lipumba na msajili kuhusika kwenye hiyo. Kwa hiyo tumejaribu vile vile kuchambua na kukupa kwa undani hiyo inamaanisha kitu gani. Kingine tutakuwa na story ya kuna dawa ya ukimwi imegundulika Marekani, lakini imeanza kutumika Kenya. Kenya ni nchi ya kwanza imeanza kutumia dawa hiyo. Lakini hiyo dawa inasaidia wale wagonjwa ambao wamepata ukimwi, inawasaidia kuzuia wasipate magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo ndo story ambazo tutakuwa nazo na story nyingine nyingi tu tumeweza kuchambua. Ukinunua gazeti la Mwananchi unaweza ukazipata. Kwa taarifa za michezo kuna story kuhusu TFF, viongozi wa TFF kufikishwa Takukuru. Cha msingi zaidi tumejaribu kuangalia, tumejaribu kuchambulia hiyo inamaanisha nini kwenye uchaguzi mkuu wa TFF ambao uko hivi karibuni, na mmoja wa wagombea ni Jamal Malinzi ambaye amefikishwa Takukuru. Kwa hiyo ndo stories zonazo, na vile vile tuna nyingi tu za michezo za usajili. Unaweza kupata gazeti la Mwananchi kwa leo na ukaweza kufurahia bidhaa yako.
Ya kumsikiliza Boniface Mena, na sasa tuangalie gazeti la Thecitizen, na hapa niko na John Namkwae ambaye ni moja ya waandishi wa habari wa gazeti la Thecitizen.
Kwa upande wa gazeti la Thecitizen siku ya leo, wasomaji wetu watarajia kukutana na habari mbalimbali, mojawapo ikihusiana na tamko ambalo serikali limelitoa dhidi ya serikali ya Kenya. Hii ni baada ya kufuatia mgogoro ambao unaendelea baina ya serikali hizi mbili. Baada ya serikali ya Kenya kukataza au kusitisha usafirishaji wa gesi ya kupikia pamoja na ngano, unga wa ngano kutoka Tanzania kwenda Kenya. Kupata kufahamu ni tamko na tamko gani ambayo serikali imetoa, basi hakikisha unapata nakala yako ya gazeti la Thecitizen. Na habari ya pili ni kuhusiana na mauaji ambayo yanaendelea kutokea Rufiji. Hii ni baada ya watu wawili kuuawa pamoja na mtu mmoja kujeruhiwa, lakini pia nyumba pia zimechomwa. Kupata kufahamu zaidi, hakikisha unapata nakala ya Thecitizen siku ya leo. Na habari ya tatu pia inahusiana na kashfa nzito ambayo imeikumba shirikisho la mpira Tanzania TFF, ambapo viongozi wake wanashikiliwa na Takukuru. Sasa Thecitizen imekupa uchambuzi kuhusiana na sakata hili. Hakikisha unapata nakala yako bila kukosa. Na kwa upande wa habari za michezo, hapa tunaangazia Taifa Stars baada ya kutoka suluhu na Angola kwenye michezo ya COSAFA Cup. Sasa kocha wa Taifa Stars anaeleza kwamba yeye nguvu zake ameelekeza kwenye mchezo wa South Africa badala ya mechi na Mauritius. Kupata taarifa kamili hakikisha unapata gazeti lako la Thecitizen.
Baada ya kuangazia magazeti mawili, gazeti mama la Mwananchi pamoja na gazeti la Thecitizen, na sasa nipo na mhariri wa michezo Julius Kihampa.
Asante Alex. Katika gazeti la Mwanaspoti la leo tarehe 29 siku ya Alhamisi tutakuwa na habari kuhusiana na sakata zima la viongozi wa TFF ambapo tunaambiwa rais wa TFF Bwana Jamal Malinzi na katibu wake Celestine Mwesigwa wamepata ambush tunaita ile ya uchunguzi kutoka Takukuru. Na hii Takukuru hawajaweka wazi, lakini kila kitu ambacho kinahusiana na uchunguzi mzima msomaji atakipata katika gazeti la Mwanaspoti la leo. Lakini pia katika gazeti letu la leo yule mshambuliaji ambaye alikuwa ameziweka klabu za Simba na Yanga katika hali ya sintofahamu, Bwana Donald Ngoma ameamua kuvunja sasa ule mzizi wa fitna na sasa amesaini rasmi kuichezea Yanga. Ni mkataba wa miaka mingapi na term zake zote zikoje? Msomaji atajua humo kila kitu kilivyo.
Na kwa upande wa habari za kimataifa, Manchester United ambao walikuwa katika mpango wa kumsajili kiungo mkabaji wa Chelsea, sasa katika hatua za mwisho za kumsaini rasmi bwana Nemanja Matic kutoka Chelsea.
Naam, kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha MCL Magazetini. Kuanzia mwanzo wa kipindi hiki ulikuwa nami Alex Malanga. Kwa taarifa nyingi na nyingine nyingi, ukitaka kujipatia taarifa hizo basi pata nakala zako za magazeti ya Thecitizen, Mwananchi pamoja na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu. Asanteni na asubuhi njema.